Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo ninajisikia nina upako na nguvu ya Mungu ya kukufundisha zaidi. Maana safari ya maisha lazima tuelewe, na leo tuna ndoto 5 zinazoonyesha kwamba unahitaji kuzidi kusonga mbele. Yaani ina maana ndoto hizi zinakuimarisha usikate tamaa. Zinakuimarisha na zinakuambia kwamba utaweza. Zinakuimarisha na kukuambia kwamba usiogope jambo lolote. Binadamu duniani kwa nini wanateseka? Ni kwa sababu wanaogopa. Tunaogopa hali ya hewa, tunaogopa maisha yetu, tunaogopa watu wanaotuzunguka, tunaogopa hata kitu cha rohoni ambacho hata hatukioni kwa macho, tunaogopa. Ndio maana adui anakuwa na mandate kubwa ya kuharibu maisha yetu, kwa sababu tunatembea kama tunaona udhaifu, na wakati tunatakiwa tutembee kwa imani. Imani inatoka kwenye neno la Kristo linalosema usiogope. Lakini unapoogopa, ina maana umemfungulia adui mlango mwenyewe. Leo anza kuimarika rafiki yangu. Unapochelewa kuwa jasiri, ndio unachelewa kufanikiwa. Unapochelewa kutambua kusudi la kuumbwa kwako, ndio unachelewa kupata matokeo. Unapochelewa kujua Mungu amekuita kufanya nini, utaishi maisha ya watu wengine na wewe utapoteza maisha yako na future yako. Leo ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unapoona unamuua nyoka. Kumuua nyoka ndotoni ni ishara ya ujasiri, ishara ya kumshinda adui. Kusoma kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 19, maandiko yanasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi, wala asiwepo adui wa kutushinda. Kwa hiyo hiyo ni ndoto inakutia moyo na kukwambia Yesu yuko ndani yako, kwani yale mamlaka aliyokupa yapo ndani yako, usiogope. Ndoto ya pili, unapoona unamshawishi adui yako ndotoni. Sasa adui akionekana anakushawishi, ina maana anataka kukuangamiza, kuna kitu anataka kukuibia. Lakini wewe ukiona unamshawishi ndotoni, ina maana una mandate na sauti juu ya adui yako. Ukiona una nguvu juu ya adui kufika hatua ya kumshawishi ili afanye kitu kwa ajili yako, ina maana Mungu hapo amekupa revo ya kuweza kuwa na mamlaka juu ya maadui. Kumbuka Mungu anapotuumba ametupa uwezo. Tunapompokea anatupa uwezo wa kufanyika watoto wake. Na Mungu kwa sababu ni mweza, basi tunakuwa na mamlaka juu ya wale maadui. Kwa hiyo ukiona unamshawishi ndotoni, jua Mungu amekupa kipawa, neema na kibali. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unaposhangaa kwamba unavamia au unashambulia au unavamia au unashambulia kitu kikubwa au giant. Ulishawahi kuona yale mazombi, magiant au dude likubwa unalishambulia? Ina maana ni Mungu anakuambia usiogope, usikate tamaa na Mungu atakushindia. Usiogope, usikate tamaa, Mungu atakufanyia mambo makubwa. Usiogope, usikate tamaa, Mungu ataondoa mlima kwenye maisha yako. Kwa sababu huyo giant au hilo zombi au hilo lidude, ina maana inawezekana ni tatizo, ni changamoto, ni kikwazo ambacho kiko mbele yako. Kikwazo kinaweza kiwe kwenye ndoa, kinaweza kiwe kwenye biashara, kinaweza kiwe kwenye kazi. Kwa hiyo unapokifuatilia kwa kutaka kukiondoa au kukishambulia, ina maana Mungu anahitaji uongeze ujasiri, usiogope tatizo. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa umemwokoa mtu kutoka kwenye hatari. Labda kuna mtu alitaka kupata ajali, labda kuna mtu alitaka kudondoka shimoni, labda kuna mtu alitaka kudondoka kwenye mto, labda kuna mtu alitaka kung'atwa na nyoka, ukamwokoa. Kumwokoa mtu ina maana ni ishara Mungu amekupa ile roho ya kuokoa. Ndio maana kama Joshua aliweza kuwaokoa wana wa Israeli, Musa aliweza kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri. Tunamwona Yesu mwenyewe, jina lake Yesu Kristo lina maana ya mwokozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuja kukomboa ulimwengu kutoka kwenye maisha ya dhambi, kutoka kwenye mateso ya shetani, kutoka kwenye vikwazo na changamoto. Ndio maana kabla ya Yesu, ina maana miujiza ilikuwa si mingi na ilikuwa haitokei, na hata kama ilikuwa inatokea, yeye mwenyewe ndo alikuwa anahusika, lakini anapitia watu wengine. Lakini baada ya ujio wake, ina maana nguvu ya Mungu ikaanza kuonekana duniani. Ndio maana watu leo wanaweza wawe na ukimwi, wawe na kansa, wawe na uvimbe, wawe na matatizo mbalimbali, yapone kirahisi. Kwa nini? Ni kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa inashuka kwa ajili ya kutaka kuokoa. Kwa hiyo na wewe Mungu anapokupa neema ukaona unaanza kushangaa kuwaokoa watu ndotoni, basi Mungu amekupa neema Maana maandiko yameweka wazi kabisa. Soma Mathayo 10:8, lakini pia soma kitabu cha Marko 16:17. Inaweka wazi, inasema Mungu amekupa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, kuwafufua wafu, kuwatakasa wenye ukoma, lakini pia kufukuza pepo na kuharibu kazi za giza, lakini pia na kuharibu kazi zote za shetani. Kwa hiyo hayo yote ni mamlaka ambayo ukiwa nayo unaweza kutumika kuwasaidia watu wengine. Lakini tano, unapoona unatembea ndani ya maji au amini juu ya maji. Kutembea juu ya maji ni ile process ya kuweza kupita kwenye kikwazo bila kupata matatizo, yaani kukishinda kikwazo, kuwa juu ya tatizo. Hebu angalia, Yesu Kristo alikuwa anatembea juu ya maji, ina maana alikuwa na mamlaka juu ya tatizo. Maji yalikuwa ni changamoto, maji yalikuwa ni kizuizi, lakini Yesu kwa sababu alikuwa na nguvu ya kiroho aliweza kupita juu yao. Kwa hiyo Yesu alikuwa pia anaweza kupita katikati yao maadui ambao walitaka kumwangamiza. Sasa hiyo nguvu ni nguvu ambayo unahitaji. Ukiona unatembea juu ya maji, ina maana unakuwa ni kama Petro. Ina maana ulivyompokea Kristo ukaliamini neno lake, ukaweza kutembea. Sasa Petro alikuja kufeli pale alipoanza kuona shaka. Sasa hapo Mungu anakwambia usikate tamaa, usiogope. Binadamu hapa duniani lazima tujue, tusipokuwa waoga kwenye maisha yetu tunaweza kupata matokeo makubwa. Ndio maana Yesu akakwambiaje kwamba tukiweza kuwa na imani ndogo kama chembe la haradali na tukiamuru kitu chochote bila shaka moyoni mwetu, utaweza kuhamisha milima, utaweza kuambia mti au mtini kauka. Kwa hiyo na wewe leo anza kutengeneza ujasiri, anza kuimarika. Usitetereke wala kuogopa. Ni kweli kuna vita unaona kama inakuja, kuna watu wanakunena mabaya, kuna watu unahisi wanakushambulia, kuna kila unachokifanya unaona hakifanikiwi, lakini Mungu anakuwa upande wako, au anapokuwa upande wako, hakuna mtu yeyote awezaye kuwa kinyume na wewe. Leo tengeneza ujasiri, leo kaa katika neno, kaa katika utakatifu, kaa katika kumwomba Yesu Kristo, kaa katika maombi na kufunga, kaa katika kutenda mema, kuwasaidia yatima na wajane na kuwasaidia watu wasiojiweza. Kaa katika kuhubiri neno lake na kujitoa kwa ajili ya madhabahu ya Bwana ili Mungu azidi kukufanikisha. Kumbuka hizo ndo siri ambazo nimekupa kama njia ya kushinda. Anza kumtangaza Yesu, anza kumpenda, anza kumwamini, anza kumtumainia yeye peke yake. Hakika yeye anaweza, maana amesema, njooni nyote kwangu mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. I love you, Jesus loves you. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia kama unataka kuongozwa katika mafundisho, maelekezo, lakini pia kuwekwa kwenye darasa la kuweza kukuivisha ili uwe mwanasiasa mkubwa, ili uwe kiongozi mkubwa, ili uwe mfanyabiashara mkubwa, ili uweze kuwa nyota na kuwa mtumishi mkubwa duniani. Chochote kile unachokihitaji duniani kinawezekana. Tutakufundisha, tutakuelekeza na pia nitakupa vitabu, lakini pia nitaweza kukupa njia sahihi na maombi juu yatakayoweza kukuimarisha kirahisi. Usiache kututafuta ili Yesu awe upande wako maisha yako yote. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.